Malengo ya ushiriki ni kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha wananchi hususan vijana kujiunga na elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Aone mafunzo ya ufundi stadi kama kitu ambacho kitaishia kukupatia ujuzi, lakini kitakujenga kiubunifu pia. Lengo la kwanza. Lengo la pili, kongamano na maonesho haya yameandaliwa na COSTECH. COSTECH ni mdau wetu mkubwa. Amekuwa akifadhili ubunifu mbalimbali wa wanafunzi, walimu, wahitimu wa VETA. Kwa hiyo ya lengo la pili ni kuonesha matokeo ya ushirikiano wetu na COSTECH, matokeo ya ubunifu wa walimu na wanafunzi wetu, na kutangaza hizo bunifu sasa, kuonesha kwamba, kuionesha jamii kwamba kumbe kuna vitu mbalimbali, kuna ubunifu mbalimbali. Lakini tuna mhitimu wetu hapa pia wa chuo cha VETA Dar es Salaam pia ambaye amebuni kifaa cha kufundishia mfumo wa sayari na mambo ya atom mashuleni. Huu ubunifu umeanza muda mrefu, lakini bahati nzuri sana mwaka huu umepata ithibati ya taasisi ya elimu, ambapo maana ya kupata ithibati ni kwamba sasa hivi unaruhusiwa sasa huu ubunifu kuanza kutumika mashuleni, shule za sekondari, shule za msingi, kufundishia wanafunzi masomo ya jiografia na masomo ya kemia. Na mbunifu wetu anaweza akatoa maelezo zaidi. Kwa hiyo naomba ni wakaribishe watu wote wanaotembelea maonesho haya kufika banda la VETA na kuona bunifu mbalimbali.
Kwenye ile kongamano na maonyesho haya yanayofanyika hapa Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere, tuna bidhaa mbalimbali ambazo tumezibuni. Lengo hasa ni kuweza kupunguza au kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakumba jamii. Na moja ya bunifu ambayo tumeitengeneza au tumeibuni ni mafuta haya ya kuweza kupunguza au kuondoa kabisa changamoto ya malaria hapa nchini kwa kuweza kuua mbu. Na dawa hii ni natural kwa maana kwamba hatujaweka kemikali yoyote ambayo inaweza kuathiri ngozi au mazingira kwa ujumla. Na malighafi ambazo zimetumika kutengenezea hii bidhaa ni zinapatikana hapa hapa nchini na kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo tunabuni kulingana na mazingira tuliyokuwepo, lakini vile kuhakikisha mazingira ambayo tupo yanabaki kuwa salama. Tuna changamoto kubwa ya magonjwa ya malaria. Tuna wanafunzi wanasoma shule za private, shule za serikali ambao kwa mabweni, kwa wanapokuwa kwa muda wa prep kuna mbu. Mazingira ya Dar es Salaam kuna mbu wengi. Kwa hiyo kupitia dawa hii inaweza kuondoa ile changamoto kabisa ya wale mbu. Na ni inakuwa kwenye muonekano huu wa mafuta kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo mtu anapaka ile anapaka kwenye kwa hii itasaidia kukinga kung'atwa na mbu, lakini vile kumzuia asipate maambukizi ya malaria. Lakini vile kupitia fani ya maabara tutengeneza dawa nyingine ambayo tulengo kwa ajili ya kuweza kupunguza maambukizi ya UTI kwa jamii kwa ujumla, hasa wanawake, kwa sababu nimekuwa ni changamoto kubwa kwa upande wao. Kwa hiyo tutengeneza hivyo kwa kuweza kupunguza hiyo changamoto, lakini vile vile kuhakikisha nguvu kazi ya taifa inabaki kuwa salama muda wote. Kwa hiyo tukatengeneza kwa ajili ya kuweza kupunguza hiyo changamoto, na inatumia kwenye kuspray. Tuna spray sehemu ya choo cha kukalia au choo cha shimo ili kuweza kuua wale bakteria. Lakini vile kwa fungus, kwa mtu anasumbua fungus miguuni, harufu mbaya inatoka kwenye viatu na kwenye miguu, wale wote ni wadudu. Kwa kupitia hii bunifu ya kutoka fani ya maabara Dar es Salaam, tunaweza kuondoa hiyo changamoto kabisa hayo magonjwa.
Na hii ni sehemu ya ubunifu ambao nimefanya. Huu ubunifu unahusu kifaa cha kufundishia mfumo wa jua na sayansi ya anga za juu, ambapo lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kujifunza namna ulimwengu wa anga unaofanya kazi. Kwa mfano, hii iliyopo katikati inawakilisha jua, afya zinazunguka zinawakilisha sayari, namna zinavyozunguka jua katika kusaidia mwanafunzi anapojifunza kuhusu tabia mbalimbali za sayari na jua uhusiano kati ya jua na sayari, anaweza kushuhudia kwa vitendo na akagusa hizi sayari. Kwa mfano, anaweza kama hii hapa hii, ukampa mwanafunzi akaigusa, lakini ukitaka kumuonyesha tabia mbalimbali za mfano kuhusu namna sayari inavyozunguka katika mhimili wake, kama hivi, mwanafunzi anaweza kuona sayari jinsi inavyojizungusha katika muhimili. Lakini hii sayari ukichukua, nikiweka hapa mfano, Inatengeneza tabia sayari kulizunguka jua. Na hiki kifaa ni teknolojia ambayo imeasisiwa hapa Tanzania, na kwamba hii ni teknolojia mpya ipo kote duniani. Na bahati nzuri ni kwamba kwa kushirikiana na serikali kupitia taasisi za serikali, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na Mamlaka ya VETA, tumeweza kufanya maboresho ya teknolojia, hatimaye serikali ikaona kwamba inafaa kwa ajili ya kufundisha wanafunzi. Hivyo serikali imeidhinisha kama mtaala wa shule za msingi na sekondari. Huu ni mtaala wa shule za msingi na huu hapo ni mtaala wa shule za